Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa TV, tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Huyu Ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam, kinachokujuza khawasi na tabia na mambo mbalimbali yanayomhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili na sisi tupate kujifunza chochote kupitia hayo. Na kipindi chetu cha leo tutazungumzia mavazi ama uvaaji wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imepokewa katika hadithi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alaikum bilbayati min athiyab liyalbisha ahyaukum wakafinu fiha mautakum. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni juu yenu na mavazi ya rangi nyeupe. Yani anatuambia sisi kwamba tuwe tuna tabia ya kupenda kuvaa mavazi ya rangi nyeupe. Kwa hivyo akatuambia yalbisha ahyaukum, basi wavalisheni watu wenu, yani walio hai, yani vaeni mavazi ya rangi nyeupe sana. Lakini pia akasema wakafinu fiha mautakum, lakini pia na maiti zenu mwakafini kwa vazi jeupe. Ndio maana Waislamu tunapozikana ni nguo pekee ambayo tunazikiwa nayo ni sanda yenye rangi nyeupe. Kisha hadithi ikamalizia akasema kwamba kwa hakika hilo ni kheri katika mavazi, yani ni vazi zuri na la kheri kwenu nyinyi. Kwa hivyo hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia kilicho bora katika vazi rangi yake ni nyeupe, kwa sisi ni Waislamu. Lakini pia pamoja na hayo, kauli hii hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa nyeupe peke yake, bali aliwahi kuvaa nguo za rangi tofauti tofauti, lakini ambazo anazihusia sana tupende kuvaa ni vazi ya rangi nyeupe. Lakini pia ndio maana imesuniwa kuvaa rangi nyeupe, yani nguo ya rangi nyeupe siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ni moja katika mambo au adabu za utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mavazi yake. Lakini pia akazungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, unapovaa nguo basi kuna dua lazima usome, na ndivyo inavyotakiwa. Kila kitendo ambacho Muislamu anakifanya basi imesuniwa dua mbalimbali na adhkari mbalimbali anatakiwa azilete. Kwa mfano, unapovaa basi dua ya kwanza muhimu ya msingi kabla ya kuzijua dua nyingine kama zitakupa tabu, basi ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Hii ni bora zaidi na ni kubwa, ikiwa hizi dua nyingine za kawaida hatuzikumbuki. Lakini Mtume swalla sallam imepokewa kwamba anasema anapovaa basi alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lahu. Ni kuombea dua lile vazi ambalo wanakwenda kulivaa kwamba Mwenyezi Mungu ampe kheri zinazotokana na vazi lile, lakini pia amkinge na shari zinazotokana na vazi lile. Lakini kwa kumalizia, wapenzi watazamaji, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alituamrisha na kutuambia kwamba imepokewa katika riwaya mbalimbali kwamba mnapovaa basi anzeni kwa upande wa kulia. Tunapovaa mavazi yetu basi tuvae kwa upande wa kulia. Kwa maana kama mtu amevaa shati ni mikono miwili, wa kulia na kushoto, basi tutangulize mkono wetu wa kulia kisha ndio mkono wa kushoto. Lakini vile vile kama ni suruali, tutangulize mguu wa kulia halafu ni na kumalizia kwa mguu wa kushoto. Pia baadhi ya wanachuoni wakatuambia hasa unapovaa suruali, basi utakuwa Muislamu ukae kitako ndio uvae suruali yako ile. Lakini vile vile baada ya kushavaa mavazi yako sasa unataka kuvua, basi uende kinyume na utaratibu wa kuvaa. Kwa maana ukivua sasa unavua kwa mkono wa kushoto unaanzia, alafu unamalizia kwa mkono wa kulia. Kwa hivyo haya ndiyo machache katika aliyotuhusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika swala zima la mavazi na utaratibu wa kuvaa. Tufike hapa kwa leo. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.